Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Upande wa imani, serikali haina dini. Natengua kauli ya DC wa Ilala, watu waendelee kwa imani zao bila kuathiri sheria ya nchi. Viongozi tunapaswa kuwa makini tunapoingia kwenye mambo ya dini. Mambo ya dini ni mambo ya imani. Mimi mwenyewe hapa ni mlokole, unipangii muda wa kusali. Kwenye vitabu vitakatifu ukisoma, kuna mtu mmoja anaitwa Danieli. Walitengenezewa sheria ili asiwe anamwabudu Mungu wake, na wakaenda mbali zaidi wakamwambia mfalme jinsi ya kumdhibiti Danieli. Danieli alifungua madirisha akapaza sauti kwa Mungu wake, na hatimaye mfalme alimtambua Mungu wa Danieli. Tuwe na kiasi tunapoongelea imani za watu. Kuhamasisha watu kufanya kazi ni jambo jema, lakini lisiloingilia misingi ya imani nyingine. Kwa wana Ilala, endeleeni kumwabudu Mungu wenu aliye hai, maadamu mmeweka utaratibu wenu wa maisha yenu. Wako watu wanakula kupitia madhabahu. Asubuhi wanaamka, wanaombea wengine wagonjwa, wengine wanatusaidia kukemea mapepo, wengine wanatusaidia kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuwepo. Hatuwezi kubeza kazi ya viongozi wa dini na kupanga siku. Ibada haina siku. Ibada inahitaji moyo na utayari wa mwanadamu. Kwa popote pale ambapo viongozi hawa inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna mambo yanaenda kinyume na taratibu, basi DC yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam waite hao viongozi, kaa nao, pangeni nao utaratibu mzuri ili wasije kuvunja sheria zingine. Lakini huwezi kupanga siku ya kumwabudu Mungu. Mungu anaabudiwa siku zote. Na kwenye mkoa huu, kwa sababu mimi ndio mkuu wa mkoa, ibada nazitaka sana kuliko sehemu yoyote ile, sababu huko ndiko kuliko na uzima wa milele.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.